Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la tajwidi, ambapo katika darasa iliyopita tuliangalia hukum zinazoambatana na qalqala. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia katika mlango mwingine, katika fasli nyingine ambayo inakuwa ni katika ubainisho wa adad makhariji alhurufi, idadi ya makhariji alhuruf. Kama kawaida darsa zetu hizi zinakujia kutoka katika kitabu chetu hiki maarufu cha Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwidi. Kabla hatujaanza darasa, nikumbushe tu, ikiwa ni mara yako ya mwanzo kuingia katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare, bi maana kusambaza kwa wengine. Lakini pia kama una maswali, maoni au ushauri, usisahau kuacha maswali yako au maoni yako au ushauri wako katika sehemu ya comment, au kutumia katika namba zetu za simu za WhatsApp ambazo unaziona zikipita hapo kila wakati. Lakini ikiwa hii darasa ndio ya mwanzo kukufikia na unahitajia kupata darasa zingine zilizotangulia, basi njia ni nyepesi kabisa. Ingia katika channel ya Soud Luheta, utazipata darasa zote kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia. Kwa kama kawaida yetu, kitabu chetu kina maswali na majibu, ambapo mlango wetu umeanza faslun fi bayani adadi makhariji alhurufi, sehemu au sura katika kubainisha idadi ya makhariji alhurufi. Kabla hatujaanza kusoma kilichokuwepo ndani ya kitabu, tunaposema makharij manake ni sehemu ambayo inapoanzia kutoka herufi. Ile herufi unapoitamka, sehemu gani ndio inatakiwa ianze kutoka, hiyo inaitwa makharij. Tayari. Kwa hiyo katika kila herufi miongoni mwa herufi za lugha ya Kiarabu, herufi 28 takriban, inayo sehemu maalum ya kutokea. Ukijua sehemu hiyo ukajitahidi uitoe herufi katika sehemu hiyo, maana yake utaitamka kwa usahihi na utaisoma Qur'ani bila makosa. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu kwa kila msoma Qur'ani, kwa kila Muislam, maana ana wajibu wa kusoma Qur'ani, kuyajua makhariji alhurufi na kujitahidi ulimi wake na mdomo wake uweze kuitoa kila herufi katika makhraji yake. Mimi si mkamilifu, nitasoma mengi katika alivyokuja katika kitabu na kutafsiria, lakini ahyana huenda nikakosea katika kutamka. Lakini ukitaka bora zaidi, wasikilize wasomaji wazuri wa Qur'ani, angalia namna gani midomo yao wanavyoifinyanga ili kupata kuitoa herufi katika makhraji yake. Nitajitahidi kutoa maelezo kwa kadri ninavyoweza. Kwa hiyo anasema swali la mwanzo, kam hiya makharijul hurufi, ni mangapi hayo makharijul hurufi? Hizo sehemu za kutokea herufi ziko ngapi? Swali letu, kam hiya, ni ngapi hizo, au ni ngapi hayo, yako mangapi hayo makharijul hurufi, makharijul hurufi, sehemu za kutokea herufi. Jawabu akasema hiya 17 makhrajan, kwamba makharijul hurufi yapo 17. Hiya 17 makhraja, kwamba ni 17 sehemu za kutokea. Makhraja ni sehemu ya kutokea. Alal mukhtari, katika kauli iliyokuwa imechaguliwa. Hii ina maana kuna khilafu baina ya qurra tayari, lakini kauli iliyochaguliwa na wengi kwamba makharij al-hurufi ni 17. Swali linalofuata, kam mawdhi'an li hadhihi 17 makhrajan, haya makhariji 17 yanatoka katika maudhui gani? Yani maudhui zake ziko sehemu gani? Yani tunaweza kusema makhariji zake za asili, vyanzo vyake vya kutoka hayo makhariji yako viko vingapi? Tayari kwa nasema kam maudhi'an, ni sehemu ngapi, ni maudhui ngapi, ni sehemu ngapi, lihadhihi 17 makhraja, ya haya makhariji 17. Swali nadhani mmenifahamu. Yani bimaana tuna makhariji 17, lakini haya makhariji 17 kuna sehemu ngapi katika mdomo ndo yanatoka haya makhariji 17? Nadhani mtakuwa mmefahamu swali, eh? Yani katika kinywa chako wewe msomaji, ni sehemu ngapi za kinywa ambazo zinapelekea kupatikana haya makhariji 17?
Nadhani itakuwa nimefahamika. Yani kam maudhi'an ni maudhi, ni sehemu ngapi maana katika mdomo, lihadhihi 17 makhraja, ya haya makhariji 17. Jawab, laha khamsatu mawadhi', kwamba haya makhariji 17 yanatoka katika sehemu tano. Yani vyanzo vikuu vya haya makhariji 7 katika kinywa cha mtu, mdomo wake, ni sehemu tano. Yani kuna sehemu tano kuu ndo zinatoka makhariji zote hizi 17. Akasema ya mwanzo aljauf. Aljauf manake ni ile neno ukitafsiri aljauf manake ni ile uwazi. Tayari sehemu ya uwazi, au wakati mwingine tumbo linaitwa aljauf vipi kwa sababu ndani kuna uwazi. Lakini nakusudiwa manake ni ule uwazi ulioandaa kwenye koo mpaka kuja katika kinywa, ile sehemu ya wazi. Unaona aljauf hapa mikono na mkono hapa katikati kuna uwazi, huu uwazi ndio unaitwa aljauf. Kwa huu uwazi unaotoka kuanzia mdomoni hapa kwenye kinywa mpaka unafika kwenye koo ndio unaitwa aljauf, sehemu ile ya wazi ambayo inapita upepo. Tayari ndio aljauf, ni sehemu iliyokuwa ya wazi. Sehemu ya pili alhalq, kooni. Alhalq maana ni koo, katika koo. Na sehemu ya tatu walisan, ulimi. Na sehemu ya nne ni ashafatani, hii midomo miwili, lips mbili hizi, lips ya chini na lip ya juu, yani hii midomo miwili, mdomo wa juu na mdomo wa chini. Shafatani kusudia hizi lips, tayari hizi lips. Kwa hiyo lips ya juu na lips ya juu na ya chini, midomo ya juu na mdomo wa chini. Wal khayshum, khayshum ni ule uwazi uko katika pua, tayari ni puani ile, ule vitundu tundu za pua zile, uwazi unaopita ule sauti inayotoka mle ndo yani katika khayshum. Khayshum yake ni ule uwazi uliopo katika pua. Kwa hiyo hizi makhraja 17 sehemu zake kuu, vyanzo vyake vikuu vya kutoka ni vitano. Yani maana inawezekana katika hizo makhraja 17 zipo ambazo zinatoka katika jauf, sehemu ya uwazi ambayo tumeshaeleza, lakini vivi hapo zinapotoka katika koo, zipo zinazotoka katika ulimi, na zipo zinazotoka katika midomo miwili, midomo katika hii shafataini, hii lips mbili hizi, lakini pia yapo ambayo yanatoka katika khayshum, ambao ni ule uwazi uliopo katika pua. Nadhani nimefahamika. Almuhimu, kama hujafahamu una swali, basi njia ni hizo hizo, andika katika comment, au vile vile unaweza kunitumia katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ambayo inaonekana hapo. Unaweza kutuma voice au audio au SMS, kisha baadaye mimi nitakujibu nitakapokuwa na faragha. Akaendelea swali lingine, ma hiya alqaidatu allati, ni ipi kanuni ambayo yu'rafu biha, inafahamika kupitia hiyo kanuni, makhrajul harfi, sehemu ya kutokea herufi. Umeshatuambia kwamba makhraj la herufi zote ziko 17 na machimbuko haya makhariji 17 ni sehemu tano, lakini mimi nitajua vipi hii herufi inatokea makhraj yake ni ipi? Yani njia ya kujua kwamba hii herufi inatoka katika ulimi, hii herufi inatoka katika nini, ni njia gani, kanuni gani nitumie ili kujua makhraj ya kila herufi? Nadhani swali limefahamika. Ma hiya alqaidatu allati, ni ipi kaida, ni upi msingi, ni ipi kanuni ambayo yu'rafu biha, inapata kufahamika kupitia kanuni, makhrajul harfi, sehemu ya kutokea herufi, chanzo cha herufi. Nifanye nini? Maana kuna niambia kuna alif, kuna ba, kuna ta. Nitajuaje kama ta inatokea katika sehemu gani? Nitumie nini? Kanuni gani nitumie? Tayari? Inakuja ni kanuni. Vipi utajua kwamba hii herufi inatokea katika sehemu fulani? Anasema hiya antuskina alharf. Kanuni ni wewe kuitia sakna ile herufi husika. Tayari, kwa mfano tuna ba, tunataka tufanyeje? Tujue ba makhraj yake ni ipi. Kwanza itie sukuni hiyo ba, inakuwa ni bubu, haitamkiki. Ha? Au tushaddiduhu, au itie shadda, iwe ba, iwe ba, iwe na shadda au iwe na sukuni. Tayari, antuskina ni kutia sukuni alharf, iwe herufi unayokusudia kuijua makhraja yake, au tushaddidahu, au kuitia shadda. Baada ya kufanya hivyo, watudkhil alaihi hamzatul wasl, utaingiza katika hiyo herufi hamzatul wasl, ile hamza ya mwanzo ambayo herufi yani ni alifu mara nyingi itakayokusaidia uweze kuitamka herufi yenye kuwa na sukun. Nadhani kama ni mtu ambaye unafuatilia darasa zangu za nyuma, nitakuwa nimeshakufahamisha nini hamzatul wasl na ipi ni hamzatu alqati. Tayari? Kwa hiyo anasema Watudkhil alaihi, kisha uingize katika hiyo herufi hamzatul wasli. Hamzatul wasli. Kwa mfano tuna ba yenye sukuni inakuwa tamkiki. Kwa hiyo inaweza kutamkika, nataka nianze mwanzo na alifu a. I a, ile alifu iliyoanza nayo ndo inaitwa hamzatu alwasli. Kwa hiyo nasema ab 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 ab, unaona ab ab. Kwa hiyo anasema kisha baadaye utaingiza hamzatul wasli. Thumma, kisha tusghia ilaihi, utasikiliza. Ukishaweka ile herufi unataka kujua makhraj yake, ukaitia sukuni, kisha ukaanzia mwanzo na hamzatul wasli, kisha utaitamka, uisikilize. Fa haithu inqata'a sauti, pale itakapokatika sauti, kana makhrajuhu, ndio makhraj yake. Kwa mfano tuna ba yenye sukuni b, b, si ndio? Hatuwezi kuitamka, tukaitia hamza tunasema ab. Angalia ab, sauti imeishia wapi? Ab. Tumefunga midomo miwili, ab ab ab. Maana yake hii ina maana ba inatoka katika shafataini tayari. Maana yake ab, unaona umeenda kufunga midomo na sauti imeishia pale baada ya kufunga ile lips zako mbili. Hii ina maana kwamba hiyo ndo makhraja ya nini? Ya ba. Kwa hiyo kanuni ni kuitia sukuni herufi unataka kuijua makhraja yake, kisha utaanza na hamzatul wasli, kisha baadaye utatamka, kisha utaangalia sauti inakatikia wapi. Kwa mfano ukija ukichukua qafu, unasema ukitia sukuni na ukitia hamza unasema iq iq iq, unasikia huku mwisho huku kabisa, huku mwisho wa koo huku, iq iq iq, takriban katikati nadhani hapa, karibu na kati hapo ndio unasikia imeenda kugonga id id dali. Ukisikia dali yenye sukuni ukianza na hamza na hamza losi unasema id id, unaona ulimi unagusa katika taya ya juu huku, id id id, maana mwisho wa ulimi na taya ya juu, id, id. Namna hiyo ndiyo kanuni ya kuweza kujua makhraja kila herufi. Tayari nirejee tena swali hili kusoma, nasema ma hiya alqaidatu allati, ni ipi kanuni ambayo yu'rafu biha, unapata kufahamu kupitia kanuni hiyo makhrajul harfi, makhariji ya herufi, herufi inatoka sehemu gani? Akasema hiya antuskina alharfa, wewe juu yako ni kuitia sakna herufi ambayo unataka kuijua makhraji yake, itie sukuni au tushaddidahu, au itie shadda. Tayari watudkhil alayhi, kisha ingiza katika hiyo herufi ilitia sukuni au itia shadda hamzatul wasli, ile alifu ambayo unaanza nayo kusoma, kwa sababu maneno lugha ya Kiarabu, Waarabu wenyewe wanasema kwamba huwezi kuitamka herufi yenye kuwa na sakna bila kupata msaada, na msaada ni ile alifu ambayo utaianza mwanzo ambayo inakuwa a, kisha baadaye ile herufi yenye kuwa nini na sukuni, ili iweze kuitamka. Ile alifu utakuanza nayo inaitwa hamzatul wasli. Kwa maana gani? Kwa maana ukiwa unasoma kwa kuunganisha, kuna maneno nyuma yake unaunganisha pamoja na hili, hutoitamka. Lakini kama utaanzia hapa utaitamka. Kwa mfano kama neno alhamdu, alhamdu mwanzo umeanza na a, hii a haipo kiasili, ipo ni hamzatul wasli. Lakini kama nikianza kule nikisema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim alhamdu, sihitaji a tayari. Kwa hiyo hamzatul wasli unapounganisha maneno inakuwa inaporomoka, lakini ukianza mwanzo wa neno utaitamka. Kwa hiyo anasema ukishatia sukuni herufi utaanza na nini? Na hamzatul wasli, kisha baadaye utaitamka. Ukitamka utasikiliza sauti inakatikia wapi. Hapo inapokatikia sauti ndio makhraja ya hiyo herufi. Tayari. Kwa mfano kama nilivyosema katika ba'u dal, vile vile jim, ukisema unasema ij ij, unaona ij ij ij, sauti imeenda kufungikia wapi? Hapo imeenda kufungikia sauti ndio makhraja hiyo herufi. Nadhani nitakuwa nimefahamika. Kwa leo tuishie hapa ili darasa isiwe ndefu zaidi kutuchosha. Tuishie katika kufahamu hizo idadi za makharij alhurufi, lakini vile vile sehemu zake za asili, sehemu kuu, vyanzo vyake vikuu vya kutoka makharij ya hurufi na namna ya kujua makhraja ya herufi. Tuishie hapa, tukutane tena inshallah katika darasa inayokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa nami ndugu yako Soud Luheta, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili nipate himma na juhudi ya kuzidi kuendelea na darasa hizi, lakini pia usisahau kutuombea dua ili Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuweza kuziendeleza darasa hizi ili umma ustafidi, lakini na sisi pia tustafidi Na ajalie Allah subhanahu wa ta'ala amali yetu hii iwe ni katika mizani ya hasanati zetu siku ya Kiyama. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.